Hamjambo wanafunzi wa gredi ya kwanza, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo tutaweza kufanya somo la masimulizi. Tutaweza kusimulia hadithi ama kusimulia kisa ambacho kinahusu Kipara na Amina. Nami ningependa uwe tayari, vilevile uwe makini ili uweze kuelewa kisa cha Kipara na Amina. Manake baadaye tutaweza kujibu maswali. Maswali haya yatatokana na kisa cha Kipara na Amina. Kwa hivyo natumai uko tayari na umeweza kumpa mwalimu masikio yako. Basi nikianza kusoma, Kipara na Amina ni wanafunzi wa gredi ya kwanza. Siku moja walienda katika mbuga ya wanyama. Waliona ndovu wawili. Kipara alifurahi kuwaona nyani wanne waliovaa sokisi 8. Amina na Kipara waliendelea kutembea mbugani. Waliona simba watatu na swara mmoja ambaye alikuwa anakimbia. Pia waliona pundamilia 9 wakinywa maji mtoni. Mamba mmoja alimrukia pundamilia lakini hakufaulu kumkamata. Aha, natumai umeweza kufurahia kusikia kisa cha Kipara na Amina ambao kwamba walienda kutembelea mbuga la wanyama. Je, umewahi kufika kwenye mbuga la wanyama? Na kama umefika kwenye mbuga la wanyama, je, uliona nini? Basi tuweze kuchambua masimulizi haya kulingana na mwandishi ameweza kutueleza ya kwamba watoto hawa walienda kuzuru mbuga la wanyama. Mbuga la wanyama ni sehemu ambayo wanyamapori wamehifadhiwa. Wanyama wale wanachungwa, wanapewa chakula, wanaangaliwa, wanapewa ulinzi ambao unatosha. Kwa hivyo watoto hawa wawili walienda kutembea kwenye mbuga la wanyama ili waweze kuwaona wanyama. Na basi pale pale kwenye mbuga la wanyama tumeweza kueleza kwamba waliona ndovu wawili. Waliona ndovu wawili. Kisha wakaona nyani wanne. Waliwaona nyani wanne. Kumbuka Kipara aliweza kufurahi manake aliwaona nyani hawa wakiwa wamevalia sokisi. Kumbuka kwamba sokisi ni vazi ambalo linavaliwa na wanadamu, sio? Lakini basi pale tumeeleza kwamba kuna nyani wanne ambao walikuwa wameweza kuvalia sokisi. Jambo la ajabu, tena jambo ambalo linafurahisha kweli. Kisha wakaona simba watatu. Waliwaona simba watatu pale kwenye mbuga. Vile vile waliona swara mmoja. Swara moja. Waliweza kumuona swara mmoja pale kwenye mbuga. Isitoshe wakaona pundamilia 9. Punda milia 9. Na vile vile kwenye mbuga waliweza kuona mamba. Mamba. Aha, waliona mamba mmoja. Waliweza kumuona mamba ambaye alikuwa ni mamba mmoja. Kwa hivyo tumeweza kuelezwa kwamba watoto hawa walifurahi sana kutembelea mbuga la wanyama, manake waliweza kuona ndovu wawili, wakaona nyani wanne ambao walikuwa wamevalia sokisi, kisha wakaona simba watatu, wakaona swara mmoja, wakaona pundamilia 9, na vile vile walifurahi kumuona mamba mmoja. Basi nami ningependa kuwauliza, je, wanyama hawa wewe umeweza kuwaona? Basi kama haujaweza kuwaona, basi nami nitaweza kukuonyesha kutokana na picha ambazo tutaweza kuziweka pale ili nao uweze kutambua, je, ndovu huyu anakaa vipi, Nyani anakaa vipi, simba ni mnyama ambaye anakaa vipi. Vile vile utaweza kumtizama swara, pundamilia, mamba ili uweze kufahamu pia wewe wanyama ambao Kipara na Amina waliweza kuwaona kwenye mbuga. Tutaweza kupata mifano kwa kutumia picha ambazo tumeweza kusoma ama kutambua kwamba Kipara na Amina waliwatizama wanyama hawa. Mifano ya picha. Tutaweza kutizama picha ya wanyama ambao waliweza kutizama na Kipara na Amina. Basi tukianza na mnyama wa kwanza pale, waliweza kumbuka, waliweza kutizama ndovu wawili. Kwa hivyo tutaweza kuona picha ama tutaweza kumuona ndovu. Ndovu wawili, maanake pia Kipara na Amina waliweza kutizama ndovu wawili. Kwa hivyo hawa ni ndovu ambao waliweza kutizama pale na Kipara na Amina. Je, unamjua ndovu? Kama hujamuona ndovu ila unamsikia, basi hawa ni ndovu. Kisha baadaye wakaona nyani wanne. Je, umewahi kuona nyani? Na kabla hujaona nyani, basi pale nina picha ya nyani wanne. Hawa ni nyani ambao wanaishi mbugani, ambao waliweza kuonekana na Kipara na Amina kutokana na masimulizi yetu ya leo. Kisha baada ya pale waliweza kutizama simba. Je, unamjua simba? Na umewahi kumwona simba? Na kama haujamuona simba, basi ningependa utizame pale. Hawa ni simba. Kumbuka simba ni wanyama ambao ni hatari zaidi. Kwa hivyo watoto wale waliweza kuwatizama simba watatu, ambao pale vile vile na wewe utaweza kuwatizama simba watatu. Kisha wakamwona swara. Je, unamjua swara? Swara alikuwa mmoja. Kwa hivyo kwenye picha yetu tunamtizama ama tunamuona swara. Mnyama huyu anaitwa swara. Kama bado hujamuona swara, basi leo una fursa yako ya kuweza kutizama swara. Kisha wanafunzi wale waliweza kuona pundamilia. Je, unamjua pundamilia ama umewahi kumwona pundamilia? Aha, kwa hivyo picha yetu pale inatuonyesha pundamilia. Kumbuka kwenye hadithi tumeeleza kwamba walitizama pundamilia 9. Kwa hivyo nami nimeweza kuandalia picha ambayo ina pundamilia 9. Kwa hivyo hawa ni pundamilia ambao waliweza kuonekana kwenye mbuga la wanyama na Kipara na Amina. Kisha tuna mamba. Umewahi kumwona mamba? Je, mamba anaishi wapi? Basi kwenye picha yetu pale tunamuona mamba. Kumbuka kwenye hadithi tumeeleza kwamba Kipara na Amina walipata fursa ya kumuona mamba mmoja. Kwa hivyo kwenye picha yetu vile vile tumeweza kuonyesha picha ya mamba. Huyu anaitwa mamba. Natumai tumeweza kufurahi kuwaona wanyama ambao Kipara na Amina waliweza kutizama pale kwenye mbuga la wanyama. Nami ningependa baada ya hapa tuweze kupata maswali. Maswali, kumbuka hapo awali nilieleza kwamba baada ya kusikiliza masimulizi haya mtaweza kuyajibu maswali. Basi maswali yako pale. Maswali kwako. Swali la kwanza, Kipara na Amina waliona ndovu wangapi? Waliona ndovu wangapi? Kipara na Amina waliona ndovu wangapi kulingana na masimulizi yetu? Swali la pili, Kipara alifurahi kuwaona kina nani? Alifurahi kuwaona Kina nani? Kuna wanyama ambao Kipara alifurahi alipowaona. Je, wanyama wale ni nani na nani, ama wanyama wale jina lao ni lipi? Kisha tupate swali letu la tatu. Swali la tatu ni wanyama wapi walikuwa wakinywa maji? Walikuwa wakinywa maji. Tumeelezwa kwamba kuna wanyama ambao walionekana wakinywa maji. Je, wanyama wale ni kina nani? Kisha swali la nne, taja wanyama wote walionekana mbugani na Kipara na Amina. Taja wanyama wote walioonekana mbugani. Utaweza kuwataja wanyama wote ambao walionekana mbugani na wale watoto wawili ambao ni Kipara na Amina. Kisha swali letu la mwisho, je, Kipara na Amina waliwaona wanyama wangapi? Basi pale utahitajika kuwahesabu wanyama wale ili uweze kupata idadi ya wanyama ambao walionekana kwenye mbuga. Je, Kipara na Amina waliwaona wanyama wangapi? Utaweza kuhesabu ili uweze kupata idadi ya wanyama ambao walionekana kwenye mbuga. Kumbuka kwenye somo letu la hapo awali tuliweza kujifunza namna ya kuhesabu nambari kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo natumai na utaweza kuhesabu wanyama wale ili uweze kujua idadi yao. Na kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu leo la Kiswahili ambalo tumejifunza masimulizi ya Kipara na Amina. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.